Hii ni Maisha Kamili.
Tutakufungulia Biblia.
Uyaone maisha.
Karibu sana ndugu mtazamaji katika mwendelezo, na siku ya leo tuko siku ya Ijumaa tunapoenda kujibu maswali, lakini pia hitimisho la somo letu la wiki nzima hii, somo letu la tano.
Yes. Yes.
Basi kabla ya kuanza tuweze kupata ombi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi wiki nzima, na hata sisi tunapoenda kuhitimisha, tunahitaji bado rehema yako, tunahitaji bado neema yako na hekima yako katika kwenda kujibu maswali haya na kutoa hitimisho.
No.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Kabisa. Amen.
Amen. Amen.
Basi kama nilivyosema, tunahitimisha somo limekuwa na kichwa kinasema, hili lilikuwa la sita hili.
La sita, la sita, la sita.
Tumekuwa naenda na somo lenye kichwa gani hapo?
Kichwa cha somo cha
Upendo wa Mungu na haki.
upendo wa Mungu na haki wa haki.
Wa haki.
Upendo wa Mungu wa haki. Kuna maswali ya uchokozi hapa. La kwanza, kwa nini ni muhimu kutambua kwamba upendo wa Mungu unafungamanishwa na haki yake? Utukufu wa Mungu unafungamanishwa na wema wake. Fadhili na kweli vinagusiana. Amani na haki. Kwa nini huu umoja huu, ulinganifu huu ni muhimu sana?
Umoja huu ni muhimu kwa sababu nakumbuka mlivyoanza hapa kwenye kujifunza siku ya kwanza kabisa na mwenzangu, mlipoenda kutazama namna gani ambavyo upendo na haki haviwezi kuachana. Lakini nakumbuka hivi vitu tulijifunza tunapoanza robo hii, somo la kwanza kabisa tulikuwa tuna kichwa cha robo nzima, upendo na haki ya Mungu ambavyo vinaonyeshwa. Yaani haki ni usawa, upendo wa Mungu ambao unaleta usawa, usawia, yaani kwa namna ambavyo Mungu anavyoonyesha upendo, yaani upendo wake unaonyesha kwamba ni sawa kwa kila binadamu, sawa kwa kila mtu, lakini kwa wale wanaofanyaje, wanaomcha. Lakini upendo huo huo bado una haki ya kuonyesha ghadhabu kwa wale ambao hawatafanyaje, hawataukubali ule upendo wake. Mimi niishie hapo kwa sasa.
Pasu, upendo wa haki, kwamba unahitaji kwa lugha nyingine unahitaji kwamba wakorofi wadhalimu, upendo unadai kwamba wapewe stahiki yao,
Upendo wa haki.
Sahihi kabisa.
haki yao ambayo ni
Sawa sawa.
kudhibitiwa au kukomeshwa. Alafu walioonewa pia wapate walichodhulumiwa.
Sawa sawa.
Aha. Upendo unadai vyote hivi,
Unadai vyote.
na haki inadai upendo wa namna hii.
Sahihi kabisa.
Utukufu wa Mungu umeungana na wema wake, unaendana na wema wake.
Na wema wake.
Wema wa Mungu kwetu sisi au kwa viumbe vyake unasisitizia utukufu wake. Tumeona kwamba pamoja na yote kuna mtu ambaye sasa hivi anatenda maovu, Mungu hajamnyima mwanga huu. Na bado hata kama tuseme kama anaenda kuiba, bado anahitaji tu nuru, anahitaji mwanga akamilishe safari yake. Mungu hajamnyima, hajampa giza wakati wengine wana nuru. Kwa hiyo wema wake huu bado
Nani haki apewe, amulikiwe au afanye maovu yake?
na Mungu ametujalia wote, ni haki.
Ni haki, ni haki. Anatenda inayostahiki kwa mwizi huyo na kwa manufaa ya watu wote, kwamba aachiwe atumie mwanga wa jua kufanya maovu yake.
Sasa yeye ameamua, Mungu hajatoa mwanga ili,
Kwa hiyo tusimuulize.
yani Mungu hajatoa mwanga kwamba aende aibe. Mungu ametutolea wote mwanga, lakini yeye ameamua kutumia mwanga kwenda kuiba. Mungu ametoa kwa wote kwa sababu ni mwema. Mungu ni mwema kweli.
Na mimi ninachelewa kwamba japo naona mtumishi kidogo kutaka kwenda sana pale, lakini mimi naona twende pale.
Twende pale.
Hili tendo la kumulikia huyu mwema Huyu muovu mwizi, kama vile hata kama kumwezesha, maana kama unampatia na unamwezesha, ili tendo la fadhili kwa asiyestahili fadhili ni la haki, kwa sababu ana haki ya kuliona tendo hilo katika wema wa Mungu.
Mwizi. Amina.
Kwamba huyu huyu Mungu aliyemulikia, kumbe alikuwa anamulikia huku yeye mwenyewe anaumia, sio kwamba alikuwa anapenda. Ehe. Hebu niseme, unachukua bodaboda, unachukua mchepuko, mapepo yalitakiwa ya kuangamize kwenye ajali pale pale. Mungu anakuonyeshea huruma, anasema malaika, msindikizeni, mrudisheni salama. Na inawezekana hata mke pale anaomba Mungu popote aliko kule, Mungu anasikia yale maombi, hata kama ni dili chafu. Sasa yote hayo, huyo mwenye dhambi anaposikia ubiri kanisani, anasema Bwana, njia zako, rudini, rudini, rudisheni Mungu. Sio tu lile ameonyeshwa dhambi yake, lakini hata ile huruma ya Mungu itakuwa inamvuta, anasema ningekufa pale. Yaani unajua hata majangili wanamshukuru Mungu, anasema ningekamatwa pale.
Namshukuru Mungu sijakamatwa.
Unajua wengine nakutana nao huko ninakokutana nao katika huduma zangu, anasema kwa kweli mtumishi, Mungu amenipendelea sana. Yaani ilikuwa nikamatwe ningekufa pale pale. Lakini Mungu, jamani, ni haki, upendo na haki ya Mungu haina maswali.
Ni haki.
Mungu ni wa haki kabisa
Amen.
na upendo kabisa, na vyote viko pamoja katika hilo.
Sawa sawa.
Hilo nadhani tulisha nani sana, tusonge mbele. La pili, swali la uchokozi linahusu huu wema wa Mungu, huu wema wa Mungu. Na kuna kauli huwaga napendaga kusema wema wa Mungu ulimponza. Wema wake ulimponza. Na kwa kweli ndio unaofanya hata watu wengi siku hizi wapate shida kumwelewa Mungu. Wema wa Mungu. Unafahamu mtu yote ambaye ametia shaka wema wa Mungu kwa sababu ya jinsi wale wanaodai kumfuata wasivyomwakilisha, au waovu wenyewe ambao hata wafuati wanaachiwa, wanafanya tu wema. Mungu anaangalia, anaangazia jua lake. Sasa unashughulikaje na swali ambalo unasema, yani mtu anafika mahali anatilia mashaka huo wema kwamba atafika, Mungu anawezaje akaachilia yote? Umeshasikia skendo za maskofu wana lawiti au wana najisi watoto wadogo? Umeshasikia skendo za wachungaji kuiba pesa na anawaachia wawe hapo hapo madhabahuni? Wengine wameacha kutoa zaka na sadaka, wengine wameacha kuja kanisani kwa sababu ya mashaka, sema mimi sidhani kama Mungu yupo au kama yupo kama anajali. Sasa unamsaidiaje au wewe mwenyewe unapataje faraja kwa hii dhana ya Mungu wa upendo na Mungu wa haki? Anawezaje kuwa na haki na hapo hapo na upendo na haya mambo bado yanaendelea na unasaidiaje mtu kama huyu? Mashaka hayo tunaondoa.
Na kwa kweli wengi wamekatishwa tamaa wakiangalia hata viongozi wa dini, watu ambao labda walikuwa mvuto kwao, waliwavuta kwa Bwana, wanakuja kuona kwamba hata huyu mimi kweli nilikuwa namwamini sana. Sasa hivi mtu anasema mimi mchungaji fulani namkubali sana.
Sasa tunamsaidiaje kama huyu? Ana mashaka na maswala, tunamsaidia
Tunamsaidiaje huyu? Sasa tuna huyu mwenye mashaka tunamsaidia kwa kumwambia kwamba Mungu anamwangalia kila nafsi. Kuteleza kwa kiongozi wake wa dini au mtu yeyote ambaye alikuwa anamwamini isimkatishe tamaa. Kila mtu atatoa hesabu zake.
hesabu yake.
Kwa hiyo sasa Mungu naye bado anamrehemu yeye kama yeye, aendelee na safari, maana wote tunasafiri.
Kwamba sio kwamba Mungu ameachia kwamba hakuna, yani malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo yani kama maana utakuta jangili mwingine ana staff kazi yake vizuri, amejenga biashara zake vizuri na anakufa kifo cha kawaida tu. Anasema, jamani mjanja sana. Kwamba kumbe kwa Mungu ipo hukumu, ipo haki.
Ipo
Ipo haki. Siko mbali na mwenzangu kwamba kama uovu haimaanishi Mungu amefumbia macho kwamba haoni, anajifanya ni kipofu. Hapana. Kwa sababu yeye mwenyewe ameahidi kwamba atakuja kuweka ukomo wa nini? Uovu. Na kama ni hivyo, sisi hatuna budi kutegemea ahadi zake, maneno yake. Tumesoma pia wiki hii katika Samuel, anasema Mungu sio muongo, hadanganyi, yeye ni mwaminifu. Sio kwamba haoni, anaona. Na sisi tunachotakiwa kufanya sasa, tusimwangalie Mungu kwa macho ya uovu ulio ndani ya watu. Yaani kwamba kwa sababu ni dhalimu, Mungu naye ni dhalimu.
Ni dhalimu hivyo hivyo.
Hapana.
Aha.
Mungu ni wema, hata kama mimi nitakuwa ninafanya udhalimu, haimaanishi kuwa Mungu yeye ni dhalimu.
Naye aha.
Hapana. Nimwangalie picha ya Mungu kwa namna ambavyo yeye ni mwaminifu na wa haki na upendo. Habadiliki.
Safi sana. Hii dhana ya kwamba lipo pambano kuu kati ya wema na wabaya, Shetani na malaika zake, majeshi yake, Kristo na majeshi yake, linatusaidiaje kuondoa utata huu ambao tumetoka kuzungumzia, ya uovu kushamili mbele ya Mungu aliye mwema, na maswali kama hayo. Hii dhana ya pambano kuu kwamba kuna pambano linaloendelea hapa, hii inatusaidiaje kujua? Naamini hatujachimba sana katika wiki hii, lakini tunajua kwamba upo wema, upo ubaya, lipo jeshi la wema na jeshi, lipo vita. Tusaidiaje?
Kweli hiyo vita ipo, na hata pia katika Yohana tulikuwa tunasoma robo iliyopita katika Yohana 1, Yohana anavyomripotia Yesu Kristo kama anavyokuja, anasema huyu mtu anasema giza lilifaje? Lilikuwepo, walikuja nuru, ile nuru ilikuja, wala lile giza halikuiweza. Sawa? Na hata kifo chake pale msalabani baada ya kufufuka, anasema kwanza, juma la kwanza, mwanzo mpya, ambapo sasa nuru yake inazidi kuangaza, inazidi kufukuza ile giza.
Amen.
Giza lipo, lakini ukamilifu wake, kutoweka kwake unazidi kuendelea kufunikwa na mwanga ambao ulishakwisha kuanzisha siku ya kwanza ya pale Yesu alipotoka, aliposhinda asubuhi ya haki.
Hallelujah. Hallelujah. Asubuhi ya haki inapambazuka.
Kwa hiyo ni hitimisho ambapo wanasema giza giza, hatutakiwi kutazama giza kwa macho ya CNN au kwa macho ya BBC ambayo yanaonyesha uovu kila siku na shamiri.
Au TBC au miradi hayo.
Hapana. Yesu alichokifanya, uovu hautawali milele na upo mwisho wake, na una mwisho wake.
Uovu hautawali milele. Una mwisho. Nipenda.
Sipo mbali kama alivyosema, uovu pamoja na kwamba kwa sasa kuna maovu, uovu unaendelea, lakini kuna mwisho wake. Chaguo tumeachiwa sisi, tuchague upande wetu, kuachana na maovu, ili siku ya mwisho tuwe upande wa Yesu. Muda huu ni kwamba tumepewa tuchague upande wetu, tuweke mambo yetu sawa, ili siku ya mwisho kama alivyosema ikifika tujikute tuko upande wa Kristo.
Amina, amina. Ni inatia moyo, nashukuru sana, na inatia moyo sana kutambua kwamba kumbe Mungu anapambana na uovu. Hajakaa hivi nasema amewaachia tu, anapambana na uovu, na tayari Kristo ameshaonyesha ushindi mkubwa pale msalabani alipojitoa kwa ajili ya waovu, aliubatilisha uovu.
Amina.
Uongo na uuaji aliweka wazi wazi pale, na hauna nguvu tena, hauna nguvu tena. Na ninaamini ni chaguo letu kama rafiki yangu alivyosema na yangu hapa tu upande wa wema, Mungu aliye wa haki na wa upendo.
Kusimama pamoja naye kama agents, wakala wake, na kusambaza haki ulimwenguni na pendo lake.
Amina. Mm.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa masomo haya ambayo yanatuita tena na tena kuwa wanafunzi wako kweli kweli, kama ulivyo na upendo na haki, unayependa kutetea wanyonge na wasio na sauti na wasio nacho.
Mm. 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 Mm.
Tupe basi Baba kuonyesha upendo zaidi ya wale wa karibu ambao tumezoeana nao, zaidi ya wenzetu ambao tunaabudu nao.
Amina. Mm. Mm. Mm.
Tupe kuonyesha hata kwa wale walio maadui zetu, hata wale ambao Baba tunasema labda hawastahili kabisa, kwa sababu hata sisi hatukustahili. Tupe rehema zako, tupe kukumbuka huruma na fadhili zako.
Haleluya.
Asante Baba kwa masomo haya, tunashukuru kwamba unatuandalia somo lingine wakati mwingine, ukaturejeshe tukiwa na afya njema na macho yaliyofunguka, tujifunze zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Ni katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amen.
Wiki ijayo bado tunaendelea na somo zuri. Hatujamaliza robo yetu. Wiki ijayo tutakuwa tuna somo linalokuwa linasema tatizo la uovu. Tuko somo la 7. Tunaingia somo la 7. Leo wenyeji wako ni mimi Arnold Rubinza.
Nami Enos Makalindile,
Nami Geoffrey Omondi.
Wote tumeshirikiana kukuletea mfululizo wa masomo haya. Tutatokea katika nchi ya Tanzania, jijini Dar es Salaam, mahali Timboni. Karibu sana wiki ijayo.
karibu sana, karibu sana,
Usisahau pia kusubscribe na kushare pia na kwa wenzako.
bariki sana.
Amen.